Unaweza ukajikuta siku nzima una huzuni au hatia au uoga usio na sababu. Ukijaribu kuchunguza, yani kama vile ile hatia ya dhambi. Kwa mfano, ukiwa umetenda dhambi, kuna hali unaisikia moyoni. Kuna wakati unasikia hali kama hii katika maisha yako, au siku nzima unaisikia hali kama hii. Inapojitokeza, ukiipuuza, baada ya siku mbili tatu unashangaa kuna tukio linatokea, unasema kumbe ndio maana juzi nilikuwa najisikia hivi. Kumbe hii hisia ilivyokuja, ilikuja ikikupa taarifa ya kwamba kuna kitu fulani kiko mbele. Ulitakiwa hii taarifa uitumie kwa kufanya kitu sahihi, yaani kuomba ili Mungu aweze kuondoa kile kinachokuja, iwe ni kwako, iwe ni kwenye familia, iwe ni kwa watu wa karibu, iwe ni kwenye kampuni. Unafanya hivyo, unatakiwa uombe, na katika maombi utakapoomba kuombea jambo hilo, usiombe kwa wasiwasi, omba kwa ushindi, ukiwa umesimama kwenye ushindi. Sio ile mambo unaomba, sijui ni kitu gani kinakuja kutokea huko mbele. Mungu wangu naomba unitetee. Mungu naomba unisaidie. Unaomba kwa wasiwasi. Omba kwa ujasiri ukiamini nguvu ya Yesu Kristo. Maana yake ni kwamba